Fahamu kipindi cha nyuma wachimbaji wadogo kwa kufahamu au kutofahamu walikuwa wanachangia kwa asilimia kubwa sana kwenye kutorosha madini. Baada ya Tume ya Madini kuanzishwa, tulianzisha masoko, tulianzia Geita, mpaka sasa hivi tuna jumla ya masoko Tanzania nzima 42. Lakini kwa maeneo ambayo yako vijijini kule ambako uchenjuaji unafanyika, uchimbaji unafanyika, tumeweka vituo vya kuuzia madini vimefika 100. Kwa kufanya hivyo, mchimbaji mdogo kwanza ana uhakika wa sehemu ya kuuza madini yake. Kwa kufanya hivyo, mchimbaji mdogo anakuwa na uhakika wa masoko wapi anaenda kuuza. Kwa kufanya hivyo, tunamuondolea vishawishi mchimbaji mdogo na mkubwa na wakati kuwa na akili ya kutaka kutorosha kwa sababu alikuwa hajui wapi aende kuuza. Kwa kufanya hivyo, mchango wa wachimbaji wadogo umetoka chini ya 10% kabla ya tume kuanzishwa, umefikia 40% kwenye mapato yote ambayo Tume ya Madini tunakusanya. Sasa unapokuwa na sekta ndogo, kwa maana sekta ndogo ya wachimbaji wadogo iko stable, inaweza kuchangia zaidi ya 40% kwenye mapato yote yanayotokana na sekta ya madini, kwa maana ya huku Wizara ya Madini, mapato yasiyo ya kikodi. Hilo ni jambo kubwa sana. Hata ikitokea tunapata shida, wachimbaji wakubwa au wakati labda wanataka kufunga migodi yao waondoke, unapokuwa na stable small scale sector, basi unaifanya nchi yako kiuchumi inaendelea kuwa stable. Mnakumbuka ule ulikuwa ni mwaka 2018 19 nadhani, wakati ule makampuni ya madini yanadaiwa kodi, kuna baadhi walitishia kufunga migodi. Sasa unapokuwa na sekta ya madini ambayo 90% au 95% unatarajia migodi mikubwa na midogo, ile ina athari kubwa sana katika uchumi, kwa sababu mkitokea kutokuelewana wakafunga migodi yao ghafla, kama nchi msipokuwa vizuri, mtawaita, mtawapigia magoti, mtabembeleza, kwa sababu uchumi wa nchi hiyo unaweza drop kwa asilimia kubwa sana kwa wakati mfupi. Kwa hiyo ndio maana unaona pamoja na kuwaita sana wachimbaji wakubwa, kuwavutia kuja kuwekeza nchini kwetu, tunaendelea kuweka mazingira mazuri haya ya masoko, lakini mazingira mazuri ya kikodi, mazingira mazuri ya kiutawala, ili sekta ndogo ya wachimbaji wadogo iweze kukua, na matarajio yetu ni kuwa 50% kwa 50 au zaidi ya 50% ili tuweze kunufaika zaidi kama nchi. Na kumbukeni, wachimbaji wadogo wakipata fedha zaidi, zile fedha hazitoki nje, zitazunguka humu ndani, zitajenga uchumi wa ndani, zitanunua madawati, zitajenga shule, lakini pia multiplying effect inakuwa kubwa zaidi kuliko inapokuwa the opposite. Tunayo mafanikio makubwa kwenye swala la local content. Sasa hivi 97% ya wafanyakazi wote walioajiriwa migodini ambao tunakadiria ni takriban 18,000 wote ni Watanzania. Ni wachache sana, hizo 3% ndo zimebaki ambazo nazo ni specialized professional ambazo hatuna, ndio ambazo tunaziruhusu tena kwa barua kutoka Tume ya Madini kwa approve baadhi yao watumishi kuendelea kuwepo katika migodi. Tunatarajia kwamba baada ya miaka michache 100% ya migodi yote iliyoko Tanzania wafanyakazi wake waendelee kuwa Watanzania. Kama ambavyo tumeshaanza kwenye mgodi wa Barrick wa North Mara, 100% kuanzia general manager mpaka mtumishi wa chini kabisa wote ni Watanzania. Tunatamani na migodi mingine yote iweze kuwa katika level hiyo, na lengo ni kwa ajili ya kupata mafanikio zaidi kama nchi, lakini kwa ajili ya mwananchi mmoja mmoja. Tumeweza kuchangia fedha za kigeni, yani fedha zote za kigeni kwa mwaka uliopita, 56% ya fedha zote za kigeni ambazo nchi hii ilikusanya zilikusanywa kupitia sekta ya madini. Kwa kufanya hivyo, ni namna gani inaonyesha hii sekta ilivyo muhimu? Ndio ule mfano wangu nilotolea. Kama 56% ya fedha zote za kigeni zimekusanywa kupitia sekta ya madini, alafu 95% ni makampuni ya nje na rani sekta ya madini. Yale makampuni mkakorofishana nao, pengine mnataka kuongeza kurekebisha sheria mnufaike, yakasema sisi hatukubaliana na hiyo sheria, yaka pull down, yaka pull out. 56% ya fedha zote za kigeni zinatoka kwenye mfumo.
Nchi itatetereka. Ndio maana nikasema tukiwa na stable small scale sector itaweza kusaidia sana kwa hizi takwimu ambazo tunaendelea kuzitaja. Lakini tumeongoza kwa mauzo yote yaliyokuwa yamepelekwa nje ya nchi, mazao. Yaani thamani ya fedha ambayo mauzo yetu ya mazao yetu yamepelekwa nje, si Tume ya Madini imeongoza kwa thamani ile ambayo sekta zote zimechangia kwa bidhaa ambazo zimepelekwa nje. Kwa bado utaona namna gani tupo kwenye sekta ambayo ni kitovu, kiini kikubwa sana cha uchumi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ndugu zangu, nimesema hayo kwa uchache, yapo mengi, lakini nitaka nionyeshe namna gani ambavyo sekta yetu, taasisi yetu, baraza letu tulivyo na umuhimu katika kuongeza juhudi na uzalendo kusimamia sekta ya madini kwa ajili ya maslahi mapana zaidi ya taifa letu na vizazi vijavyo.